Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu bwana ni mmoja kati ya wadau kwa muda mrefu sana alikuwa akimsupport Harmonize, Konde Boy na Ali Kiba. Alianza kwa kumsupport Diamondplatnumz way back, lakini baadaye ni kwamba akaja akabadilika akaanza kumsupport Alikiba, wakaenda and then baadaye akaja akamsupport Harmonize and then akaacha kuwasupport wote. Lakini hivi karibuni tu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana alipata nafasi ya kwenda kufanya show pale Mwanza, The Cask Bar and Grill, ambapo katika show hiyo bwana Dr. Kumbuka huyu hapa ndo tunayemzungumzia alipata nafasi ya kupanda pale stejini kwa ajili ya kumsupport Harmonize, na hata Harmonize naye pia wakati anaimba alimpa shout out Dr. Kumbuka. Alizungumza kitu kuhusiana na Kumbuka kwamba akatuma apeleke ujumbe kwa Kajala kwamba sasa hivi bwana ana mtoto mwingine wa kizungu. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, lakini baada ya hayo yote ni kwamba Dr. Kumbuka hivi karibuni bwana amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari ambapo amezungumza issue ambayo ime make headline sana sasa hivi huko mitandaoni kwamba Dr. Kumbuka bwana ameulizwa baadhi ya vitu, na katika vitu ambavyo ameulizwa kuhusiana na issue ya Harmonize kujiita Bahresa, ambapo Dr. Kumbuka mwenyewe akasema kwamba hakuna ubaya. Tunaona hata Diamond mwenyewe pia alikuwa anajiita jina la tajiri Dangote, tajiri wa Afrika, Aliko Dangote kutoka kule Nigeria. So baada ya hivyo ni kwamba tukaona tena issue nyingine ambapo akaulizwa tena swali lingine hapo Dr. Kumbuka kwamba unazungumziaje pia kuhusiana na issue ya msanii kama vile rayvanny naye pia kujiita Bill Gates. Hapo bwana Dr. Kumbuka alicheka sana na alionekana kushangazwa na hicho kitu, lakini kabla ya kuulizwa hilo aliambiwa kwamba pia vile vile Harmonize ameachia wimbo wa Bahresa ambapo yeye mwenyewe akadai kwamba hajapata nafasi ya kusikiliza vizuri, lakini kwa upande wa hiyo issue ya Rayvanny kujiita Bill Gates, Dr. Kumbuka akacheka sana na kudai kwamba Bill Gates gani Bill Gates gani anakuwa na nywele kama tambi za jiko, kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi huko mitandaoni baada ya Dr. Kumbuka
Lakini umeisikia Bahresa?
baada ya Dr.
Lakini
Kumbuka kujibu swali hilo. So ni kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi. Kumbuka amecheka mno baada ya kuulizwa kuhusiana na hiyo issue ya Rayvanny naye pia kujiita Bill Gates mara tu baada ya Harmonize kujiita Bahresa.
Muita Dangote ni boy moja ya AKA ya Nembo.
Rayvanny naye anajiita nani?
Bill Gates.
Bill Gates.
Na hapo sasa ndo mabaya. Bill Gates anaga rasta kata meza jiko.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amejibu Dr. Kumbuka. Amecheka sana kuhusiana na issue ambayo imejitokeza kwamba Rayvanny naye pia anajiita Bill Gates. So hii issue bwana imesambaa sana huko mitandaoni ambapo watu bwana wamekuwa wakizungumza vitu. Kuna mtu hapa anaitwa Suma. Suma bwana amepost hiyo video afu akasema kwamba bwana hivi nyie huyu jamaa ana vituko sana. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Dr. Gossip anasema kwamba bwana eti Bill Gates hanaga rasta kama tambi za jiko. Bwana maana yake hapo hapo kiukweli acha tu nicheke. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana huyu mzee ana matatizo sana. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana eti tambi za jiko, yani iko kitu ambacho kibonzo ambacho amekiachia hapo Dr. Kumbuka kimewaacha watu wengi sana hoi. Hiyo issue ya kusema kwamba Rayvanny anajihitaji Bill Gates wakati ana rasta kama tambi za jiko. Sandra Sanchez underscore amesema kwamba aha, umeona nyimbo hakuna mtu anajua imetoka, kila mtu yuko busy na 4. Kuna mwingine anasema bwana huyo ndo Kumbuka, Kumbuka ni chizi. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Msolopa_TZ amesema kwamba bwana wewe ni mwehu sana Kumbuka. Kuna mwingine hapa amecheka sana, anaitwa Asenga Peter underscore 7 amecheka sana akasema kwamba da tambi za jiko. Okay, ni kwamba Kumbuka bwana amewaacha watu wengi sana hoi baada ya kusema kwamba baada ya kusikia kwamba Rayvanny anajiita Bill Gates.
wakati nywele zake ziko kama tambi za jiko. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Mnyama the Brand amesema kwamba kiukweli acheni kuwahoji watu kama hawa, hawana maana. Kuna mwingine amesema kwamba kiukweli mimi nampenda sana Kumbuka kwa sababu anasemaga ukweli kabisa. Huyu anakwenda kwa jina la Akizimana Alice 90 Dota. Kuna mtu hapa anaitwa Dorotea Martha amesema kwamba ila Kumbuka anachamba sana watu. Lo. Kuna mtu anakwenda kwa jina la Kasua Krista amesema kwamba bwana, mbona Bahresa havuti mzunde lakini Harmonize anavuta. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, ila huyu jamaa mbona amezidisha vituko. Okay, so hizo ni baadhi tu ya comment ambazo zimejitokeza huko mitandaoni baada ya Dr. Kumbuka kuulizwa swali hilo la kumuhusu Rayvanny. Maana tunafahamu kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline huko mitandaoni mara tu baada ya hawa wasanii. Hawa wasanii bwana wa Bongo Flava wamekuwa kama vile kila mtu ana style yake. Kila wengine wanakuja na style mpya, lakini kuna wengine wanakuja na replica au wana duplicate fulani hivi style za wasanii wenzao ambazo tayari zilikuwa zimeshapita. So kwa upande wa Kumbuka, yeye bwana amekuwa akitoa style fulani hivi kama tunavyoona, sorry, kwa upande wa hawa wasanii hawa wa Bongo Flava, kwa mfano tumemuona Diamond alikuwa anajiita Simba, tukamuona pia Harmonize akajiita Tembo. Lakini at the same time bwana Rayvanny naye pia hakubaki nyuma, akaja na kujiita Chui. Then Diamond amekuwa akijiita Chibu Dangote tokea muda sana, tokea hata Harmonize bado yuko pale Wasafi muda sana. Lakini this time around ni kwamba Harmonize akaja akajiita Bahresa, lakini haikupita hata wiki Rayvanny naye pia akaja akalipuka na issue nyingine tena, naye pia akawa anajiita jina la Bill Gates. So hii issue inaonekana kwamba mara tu baada ya Harmonize akifanya kitu, Rayvanny naye pia anakuja nacho hapo hapo on the spot. Yani Harmonize akijiita kitu fulani, basi Rayvanny naye pia anakuja hapo hapo, maana mara tu baada ya Harmonize kujiita, baada tu ya Harmonize kujiita Bahresa, faster tu tukamwona pia Rayvanny na yeye pia akiwa anajiita Bill Gates, na akaachia nyimbo yake ya Bill Gates ambayo mpaka sasa hivi bado sidhani kama alishaachia official audio ya wimbo huo wa Bill Gates, kwa sababu alishaachiaga kionjo tu akiwa yuko studio. Baada tu ya kujiita yeye Bill Gates akaachia kionjo cha wimbo huo wa Bill Gates. And then kwa upande wa Harmonize bwana, yeye alikuwa ameachia, aligusia kwamba alijiita Bahresa and then baadaye akaja ndo hivi jana ameachia ngoma yake ya Bahresa na imepokelewa vizuri mpaka hii leo bwana. Tunaona kwamba ngoma hiyo inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Nimekuambia kwamba ina views takriban 700,000 huko YouTube, ikiwa ni audio vision, yani video bado haijatoka, lakini audio vision ndo hivyo tayari ina views 700,000 na iko namba 4 on trending katika YouTube tab ya hapa Tanzania. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.